E bwana, maoni ya watu ni mengi sana hapa kwa GIGY Money baada ya GIGY Money bwana kumuomba msamaha Zuchu kwa kila ambacho Mange Kimambi alisababisha na kuingia katika mtafaruku kati ya Zuchu na GIGY Money. Baada ya Mange Kimambi kudai kuwa GIGY Money alilala na Diamond Platnumz pale nyumbani kwake kulikuwa na party, na Zuchu akadai kuwa GIGY Money hana hadhi ya kulala na Diamond. GIGY Money akamvaa Zuchu na kuanzia pale wakawa maadui. Sasa GIGY Money bwana amemuomba msamaha Zuchu, ameandika ujumbe mrefu kweli kweli, nimesha kusomea, lakini cha msingi ameomba msamaha kuwa wasameheane, yeye ni binadamu alipitiwa. Sasa huyu hapa anasema, anasemaje? Da Zuchu hana moyo wa kinyongo. Hana moyo wa kinyongo. Anasema hakika atakusamehe. GIGY Money akasema niko tu sawa, ila ipo siku nitakuja kuongea ukweli ilikuwaje. Ipo siku nitakuja kuongea ukweli ilikuwaje. So huyo ni GIGY Money anadai kuwa kuna mengine ambayo yapo, lakini ipo siku atakuja kuongea ukweli. Yakasema pia kwamba tunajua ulitembea na mumewe. Huyu akaja akasema ukiongea ukweli GIGY Money utaharibu. Yasa kwamba sasa GIGY Money hayo, kwamba hayo hata hayana, kwamba hayo hata uhitaji kuyazungumza. Anasema this is enough. Kaa kimya tu, yaliyopita yameshapita. Yajayo yatafurahisha inshallah. Yasa kwamba usitake kulizisha watu, haya uliyoyafanya ni bora zaidi, tosha kwa hapa. Na muomba Mungu Allah akuongoza na akufanye uwe binti mnyenyekevu mbele yake mwenyewe. Kufuatia dini inavyotaka wewe pamoja na sisi sote. Hakika sote ni wapotovu, ila yule aliyeongozwa na Allah hakika hatopotea. Yakasa kwamba hapana GIGY Money, hapa hapa inatosha, usiseme ukweli wowote mwingine, kubali tu ulimkosea. Anasema kubali tu ulimkosea na umesema kwamba kubali tu ulimkosea na huo ndio ukweli. Yakasa pia kwamba akikusamea please usije kuongea, sababu ugomvi wenu tena utaibuka. Anasema kwamba alafu pia ukiongea ni kama utatonesha vidonda, ni bora tu usiongee chochote kabisa, ungekaa kimya mkafanya mengine. Anasema kwamba tafadhali msije mkajadili tena yaliyopita, sawa eh? So hapo watu wengi wamekataa kila ambacho GIGY Money amedai kuwa ipo siku ataongea. Watu wanamwambia hapana GIGY Money, no, usiongee chochote, ulichoomba hapa msamaha kimetosha. Huyu anasema kwamba mbona usiku sana GIGY Money? Huyu akasema kwamba hisia za kweli zinakuja pale kichwa kikiwa cha moto kama muda huu. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba wao, huyu ndo GIGY Money tunayemjua. GIGY Money akasema sina maisha ya milele mie. Huyu akasema kwamba hii ni kauli kubwa sana GIGY Money. Huyu akasema kwamba touching I feel it GIGY Money. Huyu hapa GIGY Money akasema kuwa honestly I mean it. Huyu anasema kwamba umefanya vizuri GIGY Money. GIGY Money akasema kufa na kinyongo cha uongo ni dhambi mno. I don't think I was able to hate Zuchu but my ego, akaandika hapa kidogo tusi. Huyu akasema kwamba that is my girl Zuchu. GIGY Money akaandika honestly girls we loyal. Huyu akasema pia kwamba love you GIGY Money. Zawadi anasema Mungu atawapa upendo na mtakuwa kama zamani inshallah. Huo ndio unaitwa moyo wa dhahabu. GIGY Money with golden heart na kupenda. GIGY Money akasema kwamba I don't know kwamba I don't know you but you know me. Akaweka emoji ya kulia na kunyosha mikono juu. Huyu akasema kwamba una moyo wa kimungu sana, Mungu aendelee kukuongoza katika maisha yako. Huyu akasema kwamba umenifundisha namna ya kuomba msamaha kwa ex wangu, ngoja nimwandikie. Huyu akaja akasema oya, hatoki humu. Hatoki humu. Haya. Mwingine pia akasema kwamba it's good to admit our own mistakes for better of ourselves. GIGY Money akaandika I swear teenagers be having fun with fights and how kwamba and now not anymore, I want to make peace. Huyu akasema pia kwamba muungwana akikosea huchutama. GIGY Money akasema angali Mungu anaona. Huyu akaja akasema kuwa ila ChatGPT. So huyu hapa anahisi kuwa msamaha umetoka, msamaha ameuandika kwa kutumia ChatGPT. Huyu akasema kwamba hatimaye nimekutana na nilichokuwa nakitafuta, kwa sababu kwamba nilikuwa naitafuta hii. Hii ni ChatGPT yenyewe kabisa, nimependa.
Kwamba inapendaga kujamlia mambo. Huyu akasema kwamba ungeandika wewe. Huyu akasema kwamba do that is my girl. So watu hapa wanasema eti msamaha huo Gigy Money ameutoa ChatGPT. Kwa sababu kwamba God bless you Gigy Money, it's amazing. This is amazing. Umekuwa sana, love this. Yakasema kwamba Gigy Money akasema I loved her sins. Kwa sababu kwamba Mungu amuongoze kusoma huu ujumbe kwa moyo wa upendo na aka kwamba na kikafunguke tena hiko chumba kilichofungwa. Amin. Anasema Mungu amuongoze Zuchu kusoma huu ujumbe kwa moyo wa upendo na kikafunguke kile chumba kilichofungwa. Na Gigy Money akasema amen jane. Haya, huyu akasema kwamba safi sana msamaha wa asubuhi asubuhi, yani akiamka gazeti kwamba yani akiamka gazeti linamsubiri, asiposamee kaanza siku na kinyongo. Akamtagi Zuchu na kusema mambo ni kuchafua, mambo ni kuchafua. Gigy Money akasema usimkwaze shogangu. Anasema she is very. Akasema kwamba Gigy Money, Gigi ni gift ni zawadi. Anasema this life is short. Anasema we should love each other. Gigy Money, I love this sana. Akasema pia kwamba si ajabu hata kujibu hapa. Pole sana. Pole sana. Anasema kisa anaimba vizuri na anakubalika vizuri. Kwamba si ajabu hata kujibu hapa. Pole. Kisa anaimba vizuri na anakubalika vizuri. Acha utoto. Anasema ulimuomba msamaha kitambo Gigy Money, wewe bado ni brandi. Anasema dada yangu unajizalilisha, kila kitu kina muda wake. Sasa hivi ni upepo tu. Wakati unakuja, wait. Gigy Money akamwambia sio kwa ajili ya jibu dia. Siko kwa ajili ya jibu dia. Anasema it's confession. Anasema time, it's confession time. Kila mwanadamu anapitia. Huyu akaja akasema kwamba hii imetoka moyoni. Yakasema kwamba msamaha ni tiba, hapo Gigy Money amepona. Huwezi kuwa unasali unaswali, kuna mtu ulimkera lazima utubu kama hivi Gigy Money ambavyo kafanya.